Karibu sana, wala haukuchelewa, ni wakati mwafaka kabisa. Karibu kwenye uwepo, jisikie uko sehemu takatifu kabisa. Basi kwa kuanza tu kabisa, mimi naweza kuanza kuwataja wale watu ambao walikuwa na dharura, lakini wakasema pamoja na kuwa na dharura tunaweza kufanya jambo, nao wakafanya. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Cecilia Mzawa. Huyu amechangia shilingi 10,000, tumpigie makofi. Akafuatia mzazi wa Filomena Andrew Neema, akachangia shilingi 100,000. Sister, milioni 1. Unajua hizi laki milioni 1. Makofi kwake jamani. Sister, tayari keshi au?
Yeye huwa anachangia, ni mzazi mzuri. Labda kama ameshafika anaweza kuja yeye mwenyewe.
Yupo hapa jamani. Milioni 1 si haba. Nakuomba nikuone. Ah, DJ subiri. DJ subiri. Naomba kabisa usogee mpaka huko angalau nikukumbatie, nikuhagi. Milioni 1. DJ, naomba niletee yule mama tafadhali. Sister, mbona umecheka sana? Eh?
Nafurahi.
Umefurahi?
Wema wa Mungu. Wema wa Mungu.
Kasema wema wa Mungu umemzunguka. Hata mimi nasikia kubarikiwa. Sister, naomba ukakae unipishe niongee na huyu mama. Tuna jambo letu. Mama nani? Mrs. Care. Kutokea wapi? Huyu anatokea Mbulu, amekubali kuweka hazina yake mbinguni na aliitoa kabla hatujaja eti. Amesema ndio. Lakini mimi kanitumia message kasema kwa sababu mgeni rasmi amekaa pale mbele na yeye amebeba pochi yake akaja, hataondoka kama alivyokuja. Ndivyo maneno aliyoniambia. Hebu fanya kama tulivyoelekezana mama nani. Fanya basi. Usiniangushe. Anafanya kama alivyonielekeza. Fanya vile sasa. Piga hivi.